Ile sura ya pili, Luka sura ya pili, tunaona kwamba kuna mambo yanaweza yakawa mbeleni, ambayo kwa lugha ya kawaida tunasema aidha ni ndoto au ni maono au ni njozi. Tunamuona Balaam, yeye anaona kwa jicho la rohoni, maana yake ni maono. Maono ni mtu hajalala, yuko macho na akaona kwenye akili zake, au kuna mawazo yakamjia kwenye fikra zake. Kuna kitu anakiona, kuna mwisho anauona, kuna baraka anaiona, kuna ukuu anauona, kuna jambo analiona. Lakini haishii tu kwenye kuona. Au inawezekana mtu ametoa unabii, amesema kwa neno la Bwana. Nilisema kwamba kwa wale ambao tulikuwepo katikati ya wiki, unajua unapokuwa haupo katikati ya wiki kuna vitu vingi vya kiroho unavikosa. Nikasema hivi, Mungu anapotaka kufanya jambo lake lolote mahala popote, kuna mifumo ya kiroho huwa anaitumia. Yaani iko mifumo ya kiroho ambayo Mungu huitumia ili kwamba aweze kufanya jambo alitakalo. Mfumo wa kwanza kabisa wa kiroho ambao Mungu anautumia ni neno lake. Neno ambalo limeandikwa linaitwa Logos. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo limeandikwa ni mfumo wa kwanza na wa uhakika na wenye uthibitisho wa hali ya juu Mungu anapotaka kufanya jambo. Kwa hiyo atatumia huo mfumo wa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Atatumia huo mfumo wa neno lake, kwamba Mungu anapotaka kusema na Pastor Joshua atatumia neno lake, anaweza kutumia neno lake ili azungumze naye. Neno la Mungu likahubiriwa au likafundishwa, halafu akamsikia Mungu akizungumza na yeye kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfumo wa kwanza. Mfumo wa pili wa kiroho ambao Mungu anaweza kutumia ni malaika. Malaika. Ndio maana tunaona katika Biblia mara kadhaa malaika walikuwa wakitumwa. Malaika ni wajumbe wanaotumwa kwenda kuwatumikia watakaorithi wokovu. Malaika ni viumbe wa rohoni ambao wao ni watiifu wanapotumwa na Mungu kwa ajili ya kwenda mahali. Tunaona kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, utamwona Kornelio ambaye alikuwa ni mtu wa kikosi kimoja cha Kiitalia. Biblia inasema alikuwa akiwapa watu wa nyumbani mwake sadaka na kuomba na kufanya ibada. Siku moja akiwa ameingia kusali, malaika wa Bwana akamtokea. Huyu malaika wa Bwana aliyemtokea akamwambia hivi, sadaka zako na sala zako zimefika mbele za Mungu kama ukumbusho. Nimetumwa ili nikuambie ya kupasayo kufanya. Unaona, Mungu anatumia malaika, mfumo wake wa kiroho malaika, ili kwamba amsaidie Kornelio. Kwa hiyo Kornelio anapata ujumbe, anaufanyia kazi. Unaona, malaika Bwana amemtokea. Lakini pia Mungu anaweza kutumia mfumo mwingine wa kiroho, ndoto. Unapolala ukaota ndoto, ndoto maana yake inamjia mtu akiwa amelala. Ndoto inamjia mtu akiwa amelala. Tukasema kwamba ndoto maana yake ni watu wa rohoni humjia mtu. Ni watu wa rohoni wanamjia mtu. Wanaweza kuwa wametoka upande wa giza au upande wa nuru, lakini watu wa rohoni wanaomjia mtu. Ndio maana maandiko yasema kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 20 mstari wa 3. Biblia inasema Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Mungu ni roho, akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Kwa hiyo kumbe ndoto maana yake ni warohoni wanamjia mtu. Ni warohoni wanamjia mtu. Wanamjia mtu akiwa amelala. Maana yake mwili wake na roho yake vinakuwa havina uhusiano. Wanakuja akiwa amelala. Maana yake useme umeota, kuna wageni wamekujia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kuwa wageni wa heri au wageni wabaya, lakini wamekujia. Na utaona wanapokuja wanaweza kuvuvia kitu ndani yako. Wanaweza kuvuvia hali ya kushindwa, hali ya kuweza, wala kufanya lolote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Biblia kuna Danieli alitokewa na malaika, Biblia inasema nguvu zikamwisha, akaishiwa nguvu.
Hawezi, anajizoazoa. Maana yake nini? Wa rohoni walipomjia wana nguvu, akanyonya nguvu zake, akusaziwa nguvu. Maana yake nini? Watu wa rohoni wanaweza kumjia mtu. Huo ni mfumo mmojawapo ambao Mungu anaweza kutumia kuzungumza na watu au kutimiza au kukamilisha mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo mwingine wa kiroho ambao Mungu anaweza kutumia ni wanadamu. Hebu sema wanadamu. Wanadamu Mungu anaweza kuwatumia kama mfumo wake wa kiroho anapotaka kutimiza assignment yake. Tumeona kwa habari ya Isaya anatumiwa na Mungu aende kwa mfalme. Hapa sio malaika, lakini Isaya nabii anayefahamika kwenye huo mji au kwenye hicho kitongoji au kwenye hiyo kata au wilaya, ni mtu wanamjua, anaitwa Amos mwana wa Amos. Nabii Isaya mwana wa Amos wanamjua, ni mtu fulani mahala fulani, amenijia leo, amenijia na ujumbe wa Bwana. Maanake Mungu ametumia huo mfumo wa mwanadamu, mtu wa kawaida kama wewe, ameutumia ili akufikishie ujumbe wako. Sasa waweza kusema hivi, kwani Mungu asingeniambia mwenyewe moja kwa moja direct? Haya ni mawazo. Mtu anaweza kusema hivi, kwa nini Mungu atumie mtu? Mimi siwaamini watu wote duniani, siku siwaamini. Lakini Mungu anatumia mifumo atakavyo kwa ajili ya kile anachotaka kukiwakilisha mahali, kukifanya mahali, na ndivyo alivyojipangia katika utaratibu wake kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona Mungu hutumia mifumo yake ya kiroho anapotaka kutimiza mapenzi yake, makusudi yake. Kwa hiyo tunamwona Hezekia anapata ujumbe kutokea kwa mwanadamu ambaye ni nabii wa Bwana Isaya, anampa ujumbe na tunaona anamwambia nini? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwa sababu ugonjwa huu hautapona, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao waweza kupata ujumbe kama huo na bado ukaenda kuomba au ukaenda kanisani? Tuseme tu ukweli kabisa, ukweli kabisa. Kwenye chanzo ambacho kabisa unajua kabisa Mungu yani anaponya. Sasa kama Mungu amesema hivi, nitengeneze mambo ya nyumbani mwangu, nitakufa, maana yake Mungu ameshindwa kuniponya ugonjwa wangu. Maana yake utakachokifanya wewe utasubiri tu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Utasubiri tu kufa. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwanza hiyo taarifa imekuchanganya. Mungu ndio amekutuma. Huyu Mungu ambaye namtumaini, huyu Mungu ambaye namwamini, huyu Mungu ambaye anaweza kubadilisha majira ndio amekutuma. Anasema ndio. Lakini Hezekia ujumbe ule ambao ameupokea, yeye akasema sawa, naomba sasa na mimi nigeukie ukutani niende direct kwa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaomba mbele za Mungu, na Mungu akamtuma yule yule ambaye amemtuma mara ya kwanza, akaja akamwambia na kuongezea miaka 15 hautakufa. Kwa hiyo bado Mungu bado anatumia nani? Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa umeomba, lakini anatumia Isaya. Yule yule Isaya anatumika, kinywa kile kile kilichotumika kukuambia utakufa, kinywa kile kile Mungu anakitumia kukuambia utaishi na utaongezewa miaka 15 ya kuishi. Inawezekana ongea na mtu uko hapa, kuna kinywa kilitumika, walitumia kinywa kukutamkia mabaya, nami Mungu amenipa kinywa kukitumia kukutamkia mema kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Unaweza kuona kinywa kile kile Mungu anakitumia. Why? Kwa nini? Kwa nini Mungu asiyetumia njia nyingine, labda ndoto? Anatumia ile ile. Mlango ulioujia ndio mlango utakao, mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ndivyo Mungu anafanya kwa namna hiyo, kwa hekima yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe inawezekana kuna mtu somewhere amefanya jambo fulani, kuna kitu Mungu anakifanya cha aina hiyo, lakini kwa namna ya uisho, kwa namna ambayo haifikiriki binadamu na kiakili ya kawaida, Mungu anakifanya ili akupe uhai, ili akupe uzima, ili akupe baraka, ili akupe upenyo. Na leo kuna upenyo kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema kuna upenyo kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Usiogope. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona hii ni mifumo. Kwa hiyo nimekuonyesha mifumo minne, iko mingi, lakini minne hii inakutosha kwa leo. Sasa nimekuonyesha mfumo wa kwanza, neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu wakati mwingine kwa nyakati tunazoishi leo, Mungu anazungumza sana sana kupitia neno lake. Hebu angalia kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nikuonyeshe jambo hapo ili kuprove hilo kwa habari ya neno lake. Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Waebrania sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Naomba kama umefika hapo, nataka usome pamoja nami. Kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tusome sote 2 3. Mungu, hatujafika sote. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tusome 2 3. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Amesema na baba zetu kupitia nini? Manabii, kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Yaani maana yake alikuwa anatumia manabii zaidi kwa sehemu kubwa sana. Kwa sehemu kubwa sana zamani za baba zetu. Maana yake Mungu alisema nasi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mstari wa pili, 2 3. Mwisho wa siku hizi. Hebu rudia tena 2 3. Sema kwa sauti. Mwisho wa siku hizi. Maana yake siku hizi tulizoko leo